Hatimaye mwaka 2024 ajali ni 1735 na zimeua watu 1715. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za mwaka mpya kwa Watanzania, ambapo amesema mwaka 2024 nchi ya Tanzania ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani na kwamba takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zinaonyesha kati ya Januari hadi mwezi Disemba mwaka 2024 Tanzania ilishuhudia jumla ya ajali 1735, ambapo ajali 1198 kati ya hizo zimesababisha vifo vya watu 1715. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kusema kuwa hii ni idadi kubwa sana ya ndugu zetu, wengine 2719 wamejeruhiwa katika ajali za barabarani. Asilimia 97 ya ajali hizo zimetokana na makosa ya kibinadamu, kubwa kabisa ikiwa ni uzembe wa madereva, uendeshaji hatari wa mwendo kasi, ambapo kwa pamoja asilimia 73.7 ya ajali hizo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ni watake Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania kuongeza mikakati ya kuzuia ajali zinazosababishwa na makosa ya uzembe katika kutatua changamoto hizo nilizoziainisha. Tumejiridhisha uwezo wetu kimataifa wa kukabili changamoto zinazojitokeza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amewashukuru sana wananchi wote kwa ustamilivu, ushirikiano na uelewa wenu tunapopatwa na changamoto za aina hizo. Hakika tunaunga mwaka huu tukiwa na faraja zaidi kwamba hakuna changamoto tuliyoshindwa kuikabili tunaposimama pamoja kama taifa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za mwaka mpya kwa Watanzania, ambapo amesema mwaka 2024 nchi ya Tanzania ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani na kwamba takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zinaonyesha kati ya Januari hadi mwezi Disemba mwaka 2024 Tanzania ilishuhudia jumla ya ajali 1735, ambapo ajali 1198 kati ya hizo zimesababisha vifo vya watu 1715. Mae watu 27 wadakwa kisa kufunga barabara. Watu 27 wanashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro baada ya kufanya vurugu kufunga kwa barabara katika eneo la Magubike, barabara ya Morogoro to Dodoma, wakishinikiza serikali kuweka matuta katika eneo hilo baada ya kijana anayefahamika kwa jina la Penson Senyangwa mwenye umri wa miaka 20 kugongwa na gari na kupoteza maisha. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka amesema hayo wakati alipohudhuria katika mazishi ya kijana huyo, ambapo amesema kutokana na vurugu hizo mali mbalimbali zimeharibika pamoja na askari wawili kujeruhiwa. DC Shaka amewataka wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, ambapo amebainisha kuwa tayari serikali inafanyia kazi changamoto hiyo. Shaka ameendelea kusema kuwa ndugu zangu, najua tuna uchungu mkubwa kumpoteza kijana wetu kwa ajali, lakini sio vizuri kujichukulia sheria mkononi. Niseme ukweli kwa tukio la hilo, tayari watu 26 tumekwisha wakamata pamoja na gari na dereva lililomgonga, wanasubiri taratibu za kisheria wafikishwe mahakamani. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Magubike Abu Msofe amesema siku ya tukio hilo kijana huyo alikuwa anavuka barabara ndipo dereva huyo alipomgonga. Hivyo kutokana na matukio haya kutokea mara kwa mara katika eneo hilo, ndipo wananchi wakafunga barabara kushinikiza serikali itoe changamoto hiyo ya kuweka tuta barabarani. Baada ya kufunga barabara ndipo askari walipofika katika eneo hilo ambapo wananchi walikaa kuwatupia mawe na hivyo polisi walilazimika kutumia mabomu ya machozi. Ni taarifa kutoka Morogoro. Hatimaye watu 27 wanashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro baada ya kufanya vurugu kufunga barabara katika eneo la Magubike, barabara ya Morogoro to Dodoma, wakishinikiza serikali iweke matuta katika eneo hilo baada ya kijana alifahamika katika jina la Pinson Senyango mwenye umri wa miaka 20 kugongwa na gari na kupoteza maisha. Hatimaye Tundu Lissu atoa kauli viongozi wa dini, mabalozi wawepo uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu ametoa kauli kuanzia sasa kama tutashiriki tena kwenye chaguzi zijazo ukiwemo uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Bila kuwa na katiba mpya na mfumo mpya wa kidemokrasia wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi, tutashiriki huku tukijua kwamba wapiga kura ni feki. Wataandikishwa wagombea wetu wataenguliwa, tutafanyiwa vurugu kwenye kampeni, na siku ya uchaguzi kura feki zitaingizwa na kura halali zitaibiwa, na wagombea walioshindwa watatangazwa washindi kwenye chaguzi hizo. Ukweli ni mchungu unatutaka tubadilishe mbinu za mapambano ya kidemokrasia. Tumesubiri sana Chama cha Mapinduzi CCM na serikali zake wabadilishe msimamo wao kuhusu katiba mpya na tume huru kwa miaka mingi. Tumewabembeleza kwa muda mrefu wakubali nchi yetu iondokane na katiba ya sasa bila mafanikio yoyote. Kuhusu uchaguzi wa chama chetu, mwenyekiti wetu wa chama na mgombea mwenzangu wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema uchaguzi wetu wa chama utakuwa ni wa huru na haki, nami naunga mkono maneno yake. Bila uchaguzi huru, wanachama wetu hawatopata fursa ya kuonyesha kuwa wao ndio wenye madaraka ya mwanzo na mwisho katika kuchagua kiongozi wao. Napenda kuwafahamisha kuwa wazee wastaafu wa chama watakaopatikana kusimamia uchaguzi, kamati kuu iwaombe viongozi wa dini kuhudhuria mkutano mkuu kama watazamaji ili kusaidia kuzuia mipango ya kiovu ya kuvuruga uchaguzi wetu. Kamati kuu pia iwaite washiriki na mabalozi mbalimbali waje kushuhudia kama watazamaji katika uchaguzi wetu. Ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akisema kuwa kuanzia sasa kama tutashiriki tena kwenye uchaguzi zijazo, ukiwemo uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 bila kuwa na katiba mpya na mfumo mpya wa kidemokrasia wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi, tutashiriki huku tukijua kwamba wapiga kura ni feki. Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa wataandikishwa wagombea wetu, watainguliwa, tutafanyiwa vurugu kwenye kampeni, na siku ya uchaguzi kura feki zitaingizwa, kura halali zitaibiwa, na wagombea walioshindwa watatangazwa washindi kwenye chaguzi hizo. Msama achiliwa huru na mahakama. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kivukoni Kinondoni imemwachilia huru mkurugenzi wa Msama Promotion Alex Msama baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha mashtaka ya kugushi nyaraka za kiwanja. Katika kesi hiyo ya jinai yenye nambari 275 mwaka 2022 imetolewa hukumu na hakimu mkazi mfawidhi Isiaka Kupwa, ambapo Msama Alex alikuwa anakabiliwa na mashtaka matano ya kugushi nyaraka. Pia hakimu Kupwa alisema mahakama hiyo ilipokea na kupitia vielelezo na ushahidi wa pande zote mbili, ambapo imejiridhisha kwamba ushahidi wa upande wa mshtaka haukuwa na nguvu za kumtia hatiani Msama Alex. Hakimu Kupwa aliendelea kusema kuwa alitaja miongoni mwa sababu za ushahidi wa upande wa mshtaka kutomtia hatiani Alex Msama ni kwamba jamhuri ilishindwa kuwasilisha cheti cha kifo cha aliyetajwa kugushiwa katika kesi hiyo. Pia ulishindwa kumpata mtaalamu wa maandishi yaliyogushiwa na Msama Alex. Na mahakama inaamua kuwa Msama Alex yupo huru na haki ya kukata rufaa ipo wazi. Miongoni mwa mashtaka yaliyokuwa yanamkabili Msama Alex ni kugushi, ambapo inadaiwa siku isiyojulikana ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa nia ya kufanya udanganyifu aligushi nyaraka za mauziano yenye tarehe 6 mwaka 1970 akikusudia kuonyesha kuwa ni nyaraka halisi za mauziano kati ya Khalid Ulasawe Chungu na Ndelimana Mwaleli, huku akijua fika kuwa ni za uongo. Pia shtaka jingine anadaiwa Aprili 24 mwaka 2016 ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa nia ya kufanya udanganyifu anadaiwa kugushi sahihi ya Ndelikana Mobulilo Moleli katika mkataba wa mauziano wa Aprili 24 mwaka 2016 kwa kusudi la kuonyesha kuwa ni nyaraka halisi za mauziano kati yake na Ndelikana Mobulilo Moleli, huku ikijua kuwa wazi ni za uongo. Pia inadaiwa siku ya Aprili 24 mwaka 2016 ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa nia ya kufanya udanganyifu aligushi barua ya ofa yenye kumbukumbu namba DKN A3504 TMM yenye tarehe ya Septemba 28 mwaka 79 na jina la Ndelikana Moleli Kwa kusudi la kuonyesha kuwa kiwanja nambari 160 kilichopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam kilikuwa ni cha Ndelikana Mobelu Muliro, huku akijua wazi kuwa ni za uongo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni imemwachilia huru mkurugenzi wa Msama Promotion Alex Msama baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha mashtaka ya kugushi nyaraka za kiwanja. Katika kesi hiyo ya jinai yenye nambari 275 mwaka 2022 imetolewa hukumu na hakimu mkazi mfauzi Isiaka Kupwa, ambapo Msama alikuwa anakabiliwa na mashtaka matano likiwemo shitaka la kugushi nyaraka. Hatimaye serikali ya Zanzibar yadaiwa trilioni 2, deni limepanda kwa asilimia 208. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Othman Masoud Othman amewataka Wazanzibari kushughulikia deni kubwa la umma ambalo amesema limepanda kwa asilimia 208. Akiongea leo, Othman Masoud Othman amesema deni la umma la Zanzibar limetoka shilingi bilioni 800 hadi shilingi trilioni 2.397, ambapo amesema kwa kila Mzanzibari wa rika lolote pamoja na watoto wachanga wanaonyonya wana deni la shilingi 100,000.16 kila mmoja ambapo watalilipa. Othman Masoud Othman ameendelea kusema kuwa fedha hizo zinadaiwa na wakopeshaji wa kimataifa bila kuingiza madeni ya ndani, huku akidai zipo baadhi ya fedha zimehamishiwa akaunti za nje kwa kwamba suala hilo limewezekana kushughulikiwa. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Othman Masoud Othman amewataka Wazanzibari kushughulikia deni kubwa la umma ambalo amesema limepanda kwa asilimia 208.